Watu hawa ndio waliofanya miujiza hii unayoiona, ndio walioheshima jeshi la polisi kwa kuweza kujenga kituo kizuri, ambapo mwanzo wakati kituo wilaya ya polisi Mbalizi inaanza mwaka 2014 mwezi wa 5 haikuwa na jengo. Jengo lake lilikuwa ni jengo ambalo halistahili kuwa jengo la wilaya. Wananchi hawa walipoona hali ilivyokuwa ni mbaya, ilikuwa ni mbaya na ilikuwa ni mbaya sana. Kwanza kabisa walitoa eneo la kituo hili, walitoa eneo bure, sikutoa hata shilingi moja. Na baada ya hapo afande walianza kujenga kituo hiki wakianzia msingi. Nakumbuka siku tunaanza, baada ya siku mbili afande Mheshimiwa Masauni alifika hapa na alishangaa na aliweka jiwe la msingi, naye alitusapoti, na mpaka sasa wananchi wameendelea na kufika hapa. Kabla sijawatambulisha wote, nimtambulisha afande IGP ambaye amemwakilisha, naye ni mdau aliyenikimbilia. Alipofika hapa, wananchi hawa walimlilia wakamuomba, naye akatukabidhi milioni 7 ambazo ziliendelea na ujenzi huu.
Kamishna, nakushukuru sana sana, umekuja mwenyewe, umetulelea Debora vizuri mno. Sikutegemea kupata kiongozi polisi wa kike akaweza kumobilize resources namna hii, akajenga kituo kizuri, mpaka nikaogopa nilipoingia ofisini kwake, nikasema usije ukafanya maajabu, ukajenga kituo kizuri na ofisi nzuri kuliko ya RPC. Sasa kiongozi wa namna hii kama alivyosema RPC mwenyewe ni kuwakumbuka. Hatusemi mumhamishe, hapana, tunasema muongeze cheo na ikiwezekana hiki kituo chetu kipande hadhi.
Namshukuru sana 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 mkuu wa polisi wa wilaya hii ya Mbalizi, Senior Superintendent Debora. Huyu mama niliona juhudi zake mheshimiwa na afande Inspector General, na nakushukuru kwa sababu nilipomwandikia taarifa ulimuongeza cheo. Mimi nilimkuta akiwa superintendent, mwaka huu 2020 tayari ameshapata senior superintendent, amepata cheo kimoja. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru tu kazi nzuri anayoifanya, na nakushukuru pia afande kwa sababu tayari ulishamreward kutokana na kazi hiyo nzuri aliyokuwa anaifanya na ulikuwa unaiona. Niseme kiujumla kabisa, asanteni sana wale wote mliohudhuria hapa, asanteni wadau wote mliotuchangia.
Na nikasema siku zote sikio halivuki kichwa. Haya ni maandalizi. Sisi tuko kwenye kuondoka, kwa hiyo ni maandalizi kwamba ili na sisi tunapotoka na wewe upate jirani. Mambo mazuri huwa yanahitaji maandalizi, na wewe tayari na kuona tuliyokufundisha kule ulikokuwa ndio unayoyatekeleza huku ulikokuja. Niseme kwa dhati kabisa kwamba hujaniangusha. Umekwenda kwa falsafa ile tuliyokuwa nayo Arusha. Tuliikuta Arusha ambayo haitawaliki, tukaiacha Arusha ambayo haina tofauti na mikoa mingine kama Simiyu na wengineyo na mingineyo na mingineyo. Kwa hiyo nikupongeze kwanza kuniwakilisha mimi binafsi vyema, lakini pia kwa kuonyesha kwamba uamuzi wa Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kukuteua kuja hapa haukuwa na mashaka hata kidogo. Lakini pia umewakilisha vyema jinsi yako akina mama wenzako. Tumekuwa na wasiwasi kwamba sijui yule ni mwanamke. Hakuna cha mwanamke siku hizi. Wanawake wanasema siku hizi mwanamke anaweza, sio akiwezeshwa, wanawake wanaweza. Na wewe umethibitisha hilo kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo nitoe rai kwa kina mama wengine, sio polisi tu, lakini pia katika taasisi zote, kufuata mfano wako, ili hata kesho na kesho kutwa tunaposema 50 kwa 50 iwe kwa kweli ni 50 kwa 50 ambayo haina mashaka.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kisman Hebron Mwangomale almaarufu kama KK, diwani mstaafu wa kata ya Nsalala, lakini pia mimi ndio mtunza hazina wa ujenzi wa kamati ya ujenzi wa kituo cha polisi Mbalizi. Kwa kweli, kwa ufupi tu nizungumze namna ambavyo tumeweza kufanikiwa hata kuweza kujenga kituo hiki cha kisasa cha polisi, ni kwamba tumepata ushirikiano mzuri sana kwa wananchi, lakini hususani nguzo kubwa ilikuwa ni dada yetu OCD Debora Lukololo. Kwa kweli amejitahidi sana kujenga mahusiano Na watu wa Mbalizi, kiasi kwamba watu wameanza kujiuliza kwamba hivi maaskari wote wangelikuwa wana sura ya namna hii ya kujenga mahusiano na Mbalizi, tunaamini kwamba uhalifu ungekuwa umeondoka. Maana miaka ya nyuma tumezoea kuona polisi na raia wakiwa vitu viwili tofauti, japo wanakuwepo ambao wanaweza kafika mahali wanaweza kachafua sifa yake, baadhi ya maaskari wadogo wadogo wachache sana, lakini yeye kwa kimsingi amejitahidi, na kwa kweli kwa eneo la kwetu hili amekubalika sana.
Kwa jina naitwa Benson Mwakilembe, ni mwenyeji hapa Mbalizi. Kwa kweli tumefurahishwa na kituo cha polisi cha Mbalizi kwa sababu Afande Debora amekuja hapa, amepandia vyeo vyote hapa, amekuja hapa kama OSS. Lakini kumbe Mungu alimkusudia kwamba aje atutengenezee kituo kizuri kile pale. Amefanya kazi kubwa sana mwandishi wa habari. Amejenga kile kituo kwa nguvu za wananchi na kuhamasisha wananchi, kitu ambacho mimi kama mwenyekiti wa CCM tumeshindwa kuhamasisha wanaume. Sasa ukiona wahalifu wa bodaboda, ukiona watu wa bajaji wanakwenda kujenga kituo cha polisi, huyo mtu ni mtu aina gani? Kwa hiyo anastahili sifa na pongezi.
Ndio. Leo tumefikia hatua nzuri ya kuwakabidhi polisi kituo baada ya kuimaliza kukijenga.
Labda changamoto gani ambazo mmezipitia na mpaka sasa mmepata mafanikio makubwa haya?
Changamoto ni kubwa kwa sababu shughuli ya ujenzi kama inavyofahamika ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo tokea tulivyokuwa tunaanza kuna watu walikuwa wanapotea, wanakuja wanakuta sisi bado tunaendelea na michakato yetu, na baadhi ya watu viongozi kuwa waamini kama ndio tukafikia kwenye hatua hiyo tuliyofikia. Lakini tunamshukuru Mungu, leo lisilowezekana limewezekana. Asante.